Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala baina almasajidi ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu
Sallallahu alayhi wasallam.
almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Wassalatu wassalam ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almujtami'una alkiram, ndugu zangu kina baba kadhalika kina mama, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuazima pumzi na uhai na fursa tukaweza kukutana mahala hapa kwa ajili ya kutekeleza ada yetu. Ada yetu ni kila siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi na Jumapili tunaendesha matibabu yanayotokana na dua na dawa. Kwa hiyo hapa tuko kwa ajili ya dua ya siku ya Ijumaa. Na siku ya Ijumaa ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa hadia kwetu sisi, katoa zawadi. Kuna lisali moja ambalo mja wa Allah akinyanyua mikono akaomba lazima ajibiwe. Wanawazuoni wakafanya utafiti ni saa gani hiyo, wakapata kwa mafundisho ya Mtume
Sallallahu alayhi wasallam.
ni baada salati al-asri wa qabla ghurubi shams, ni baada ya swala ya al-asri na kabla ya kuzama kwa jua. Na hivi sasa sisi tuko katika muda ambao ni baada salati al-asri na jua halijazama. Ninataraji saa hili tutalipata biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah. Insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Insha Allah. Kabla sijazungumzia dua ya leo, ambapo nilikuagizeni muje na mali ghafi maalumu itakayowekewa mchoro maalumu, tukumbushane juu ya dua kubwa iliyoko mbele yetu. Mbele yetu tunayo dua ambayo imepewa anwani inaitwa Duaul Qahariya wal Qayyumiyya. Inatokana na majina matatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: Al-Qahharu, Al-Hayyu, Al-Qayyum. Ni dua ndefu yenye kurasa 41. Dua hii hatujawahi kumsomea mtu private isipokuwa alileta mrejesho kwamba shekhe, kwa dua ile mambo yalikuwa yamenifika shingoni, lakini alhamdulillah mambo yangu yamekuwa shekhe. Muhimu siku zote nimekuwa nikisisitiza, munaposhiriki katika dua kama hizi, munatakiwa mushiriki kikweli kweli, mushiriki kwa dhati, muwe na ikhlasi, tena muwe na yakini. Yakini ni kuwa na uhakika kwamba unaomba na Mwenyezi Mungu atakujibu. Na haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa nyinyi muna yakini kuwa mtajibiwa. Yani omba hali ya kuwa una uhakika kuwa utajibiwa. Fa inna Allaha la yastajibu duaa qalbi ghafilillah, Mwenyezi Mungu haijibu dua ya yule mtu ambaye ana moyo uliyemsahau. Ikiwa wewe huna uhakika kwamba Mungu anajibu dua, basi wewe umemsahau Mungu, na ukishamsahau Mungu, Mungu hana haja ya kuijibu dua yako. Sasa dua hii Alqaharia walqayumia inawahusu wale wenye maradhi na huenda walikwenda hospitali kufanya check up. Kila wakifanyiwa uchunguzi, majibu ya daktari yanakuja hatuoni kitu. Wakaamua kutumia njia nyingine, kuzunguka kwa waganga na waganguzi wenye kutumia vitabu na mitishamba, kuona kwamba jambo lao si la kawaida, huenda linatokana na uchawi, mashaitani, hasadi na vijicho. Lakini kila wanapokwenda kwa ajili ya matibabu, hali ziko pale pale, maradhi hayapungui, bali wakati mwingine ndio huongezeka. Sasa hii duaul qaharia wal qayyumia inawahusu watu hao, tunawataka waje washiriki kwa dhati. Lakini pia hakuna anayetoa utajiri isipokuwa Allah. Mtu asije akasema Sheikh Abu Jadawi anagawa utajiri. Mwenye kugawa utajiri ni nani? Ni Allah, na yeye ndio ana kawaida, yarzuqu man yashau bighairi hisab, anamruzuku amtakaye bila hesabu. Allah akiamua kukupa utajiri wewe, yeye hafirisiki wala hapungukiwi. Sasa kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye sifa, ndiye mwenye jambo lake la kutoa utajiri, sasa wapo ambao wana ugumu katika milango yao ya mali, wanafanya juhudi kubwa kuitafuta pesa, lakini wallahi kile wanachokitia mkononi hakikidhi mahitaji yao. Lakini wapo watu wengine wanafanya juhudi kama hizo, wanafanya mambo makubwa ati, yani wanaushangaza ulimwengu. Kwa nini iwe kwako tu isiwe kwao wale? Kwako wewe kuna vitu vinavyoitwa awaridhu sihiria au shaitania au hasadia au ainia. Kuna vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani au hasadi za watu au vijicho vya watu vinarudisha maendeleo yako nyuma, kipato chako kinakuwa hakikidhi mahitaji. Sasa vitu hivi vinahitaji kuondolewa. Tunaviondoa vipi? Duaul qahariya wal qayyumiyya, dua inayotokana na majina matatu ya Allah, Al-Qaharu, Al-Hayyu, Al-Qayyum. Lakini kuna mtu mwingine laisa lahu barakatu fil amwali, hana baraka katika mali. Ni kweli iwapata pesa, lakini pale anapozitia mkononi tu, wallahi matatizo yanapanga foleni, hata kule yanakotokea haijulikani. Likitoka hili linakuja lile, limetoka lile linakuja hili. Basi atatoa pesa kutatua shida zile, pesa zikimalizika na matatizo hayaonekani. Haya matatizo yana macho haya, yamepata fununu kwamba wewe umezishika. Wakati mwingine jamani, ni awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, ni vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani vinaondosha baraka katika mali. Huna baraka katika mali, kila utakachokipata wewe kinakuwa ni chenye kupita. Jitahidi ushiriki katika duaul qahariya wal qayyumiyya bidhati alqalbi wal ikhlasi wal yaqini, kwa dhati ya moyo uwe na ikhlasi na uwe na uhakika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kukujibu. Lakini pia sisi wengine ni wafanya biashara na tumefungua biashara zetu tukiwa na imani kwamba katika eneo hili mzunguko wa biashara upo. Tuna imani hiyo.
Lakini wallahi tunafungua biashara zetu, kama ni genge, kama ni genge au kama ni mgahawa au kama ni duka, wallahi unafungua genge lako au duka lako au mgahawa wako, min tului alfajri ila ghurubi shamsi, toka jua linachomoza mpaka linazama, huoni ulichouza. Na kama kipo kilichouza utaishia kwenda kulipa tu. Sehemu fulani nilichukua kilo 5 za mchele, unapeleka. Sehemu fulani nilikopa kilo 1 ya sukari, unapeleka. Sehemu fulani nilinunua mkaa. Yani utalipa madeni siku hiyo mpaka zile pesa zote zinamalizika, huioni faida. Na ukijifanya kutokulipa madeni siku hiyo, wallahi utakuwa na madeni chungu mzima mpaka utafunga biashara yako kwa sababu unadaiwa. Na hii inaitwa asihiru tusabibu alfashla fi tijara, ni uchawi unaomfanya mtu afeli katika biashara. Sasa umekuwa ni mtu wa kufelifeli katika biashara, usipuuze. Jitahidi tarehe 10 ya mwezi wa 3 ya mwaka huu wa 2024, hebu njoo ushiriki hii dua, duaul qaharia wal qayyumia, uliondoshe hilo balaa, balaa litaondoka. Lakini pia kuna dada zangu hawa ambao wanahangaishwa sana na ndoa, na ukimwona mtu anadharau kuolewa, huyo hayuko timamu huyo. Yaani mtu hajapata ndoa alafu anaona ndoa ni jambo la kawaida, huyo hayuko timamu. Mwanamke bwana hana stara isipokuwa mbili tu. Stara ya kwanza ni mume na stara ya pili ni kaburi. Yaani kama hukustirika kwa kuolewa, stara yako wewe ni pale utakapokufa afu katiwa kaburini. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema lilmar'at satrani, mwanamke anazo stara mbili, azauju walqabru, ni mume na kaburi. Sasa wewe ambaye kama hukustiriwa na mume, stara yako ni kaburi, utaona swala la mume ni dogo. Sasa kuna baadhi ya watu kina dada hawa, wallahi hana kasoro ukimtazama. Ukimtazama tu wewe mwenyewe utasema mashallah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka na kutakasika Mwenyezi Mungu, fundi wa kuumba. Unasema kwa kweli huyu kaumbwa huyu. Lakini sasa cha ajabu hana mume, na ukimuuliza sio kwamba hataki kuolewa, anachumbiwa, lakini watu wanapomchumbia tu wakishaondoka ndio moja kwa moja anatazama ndani ya nyumba zipo posa 15, lakini hamuoni mwanamume alolipa mahari akamuoa. Na yeye mwenyewe akijitazama kwenye kioo anajiona mzuri kweli kweli. Kwani mtu ukiwa mzuri wewe hujui kwamba ni mzuri? Unajua. Na ukishajiona wewe ni mbaya unajua tu mimi ni mbaya. Kwani ukijitazama kwenye kioo huoni kisogo wewe? Sasa ukiwa na bichwa si unajua mimi nina bichwa kwa kweli. Si unajua? Lakini kama hauna bichwa, sasa mimi wala sina bichwa, sasa kwa nini siolewi? Sasa hii inaitwa awaridhu sihiria au shaitania. Ni vipingamizi vya kichawi wakati mwingine au vipingamizi vya kishaitani vimekaa kwenye mlango wa mahusiano, ndio maana huolewi. Lakini sisemi kwamba na wale wabaya eti hawezi kuolewa. Si wana wabaya wenzao jamani, si wapo? Hakuna mbaya jamani, eh? Kwa sababu hakuna mwenye uwezo wa kuumba kiumbe isipokuwa nani? Na kama Allah akakuumba hivyo, Allah ana hikma zake. Hikmatullahi ahatat kulla shay'in, hikma ya Mungu imekizunguka kila kitu. Wewe ukimwona Allah amekuumba hivyo, ana hikma zake. Pengine ungeumbwa ukawa mzuri, ungetemea watu mate usoni. Wako watu wananyodo maana kwa sababu za uzuri. Ni kama vile Allah akikuumba ukawa mlemavu, ana hikma zake. Ungekuwa mzima wewe, pengine ungeleta tabu katika dunia hii. Hikmatullahi ahatat kulla shay'in, hikma ya Mungu bana imekizunguka kila kitu. Kwa kuwa hikma ya Mungu imekizunguka kila kitu, basi hakuna mtu mbaya.
Namna ulivyoumbwa Allah ndivyo kakuumba kwa hikma zake, anajua kwamba umbo hilo linakufaa wewe. Kwa lazima umshukuru Allah, hata kama una umbo namba 7 wewe sema alhamdulillah. Wewe mshukuru Mwenyezi Mungu bwana, ndio linakufaa hilo. Utampata tu na wewe mwenzio, mtaendana na hamtosumbuana. Manake unaweza wewe ukampata mtu ikawa ni mtihani kwako wewe, akakusumbua kweli kweli mpaka ndoa ukaiona chungu. Una ghorofa, unalala juu ya ghorofa, lakini unaweza ukahisi kwamba unalala kwenye kibanda cha majani, namna utakavyosumbuliwa. Kwa hiyo utakuta kuna mabinti mashallah wamekamilika, lakini hawajapata ndoa. Tunawashauri katika dua ya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024 waje katika dua al-qahariya wal qayyumia ili washiriki. Kama kuna awaridhu sihiria, awaridhu shaitania, hasadi, vijicho viondoke, wapate kuolewa. Usikalie kuhesabu miaka tu, 18, 20, 24, 25, inaenda hivyo 30, mara bibi kizee tayari. Ukioga maji hayashuki moja kwa moja. Maana inafikia wakati ukioga maji hayashuki, si ile mikunjo makunyanzi yale hayashuki moja kwa moja. Sasa hujaipata ndoa. Sasa hii ni hatari sana hii. Lakini pia si kwa akina mama, si kwa akina dada tu, hata kina baba na wenyewe hukataliwa. Mi kule private napokea kesi nyingi sana za akina baba. Anasema mimi shekhe, na nini mbona ninakataliwa? Una tatizo katika mlango wa mahusiano. Kuna mwingine anaoa siku mbili tatu ndoa imeharibika. Matatizo hayo pia, we kijana jitahidi ndio ushiriki katika dua al-qaharia. Dua hii maandalizi yake ni kupewa karatasi tatu. Na hizi karatasi bana hatuuzi, tunazitoa bure. Karatasi mbili zimeandikwa ule mchoro unaopatikana katika aya ya 18 katika Suratul Kahfi. Watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimali. Karatasi mbili zimeandikwa aya hizi. Na karatasi nyingine aya ya 9 surati Yasin. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Hizi aya mbili hizi zilizoandikwa kwenye karatasi mbili, kila karatasi ina jedwali tatu, ambapo sasa wewe unatakiwa uandike matatizo yako kwenye kila jedwali yanayokusumbua na unayotaka Allah akukidhie. Na hii karatasi ya tatu na yenyewe inazo jedwali tatu, na yenyewe utaandika matatizo yanayokutaabisha. Karatasi moja utaweka kichwani wakati ule wa dua, na karatasi nyingine utaweka tumboni, na nyingine utafunga kwenye mkono wako wa kulia. Mwingine anaweza kauliza, sasa dua gani hii ya kuweka karatasi? Hii ni dua tiba. Ni dua nini? Tiba. Ni dua tiba. Yaani unasomewa dua huku unatibiwa. Maneno ya Allah yanaponya. Maneno ya Allah yanaangamiza uadui. Maneno ya Allah yanakinga. Karatasi tumeanza kuzigawa toka wiki iliyopita, na leo inshallah tutaendelea kugawa, lakini kwa wale ambao hawajapata. Wewe ambaye umepata usije kuchukua, utakuwa umefanya ghishi, na ukitufanyia ghishi mambo yako yakiharibika, usije ukatulaumu. Achukue yule mtu ambaye hajapata hizi karatasi. Abuu Jadawi Online TV. Kwa wewe ambaye utatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, unaweza ukatupigia kuomba utaratibu wa kupata karatasi na namna utakavyoshiriki, tutakujuza. Wewe ambaye uko Mwanza, ni vyema basi ukafika hasa kituoni siku hiyo. Lakini dua hii pia itaambatana na maji ya mrehani. Jamanini, kwa nini maji? Maji bwana ni uhai, na si maneno ya mitaani kwamba maji ni uhai. Ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tena ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, awalam yarau alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy.
Hivi hawaoni wale waliokufuru ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimeungana? Hii mbingu na ardhi unavyoiona ilikuwa ni kama vile mpira, ni vitu vilivyoungana. Allah anasema fafataknahuma, tukaviachanisha. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na kila kitu tukakipa uhai kutokana na maji. Kwa hiyo maji ni uhai, na hata wewe hapo ulipo 75% mwili wako ni nini? Ni maji. Tena unaambiwa bora upungukiwe damu kuliko kupungukiwa maji, kwa sababu hiyo hiyo damu inategemea maji ili iweze kuflow through blood stream, kupitia ile mikondo ya damu. Damu inatiririkaje bila maji? Haiwezi kutiririka bila maji bwana. Kwa hiyo siku hiyo tutatoa maji ya mrehani bure, tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa kila kitu umekipa uhai kutokana na maji, na sisi tunataka kupitia maji haya ya mrehani utupe uhai katika afya zetu, utupe uhai katika milango yetu ya mali, utupe uhai katika biashara zetu, utupe uhai katika ndoa zetu, utupe uhai katika kazi zetu, utupe uhai na yale mambo yote yanayotaalaki na maisha. Lakini haya maji ya mrehani hayatokuwa bure bure. Kwanza maji yenyewe ya mrehani ni tiba, kwa sababu mrehani ni kitu chenye harufu nzuri. Inna Allaha jamilu yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda vitu vizuri. Lakini ndani ya maji haya kutakuwa kumeingia aya za Qur'ani. Kwenye hii Qur'ani jamani, kuna aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kufukuza mashaitani. Wengi humu wameharibiwa afya, wameharibiwa maisha, wameharibiwa ndoa, wameharibiwa biashara, wameharibiwa kazi kwa sababu ya miguso ya kishaitani. Sasa eleweni kwamba kwenye Qur'ani kuna aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kufukuza mashaitani. Leo nitakupeni kidogo hizo aya. Aya ya kwanza katazame katika Suratul An'ami aya ya 130. Mwenyezi Mungu anasema, wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni yastami'una alquran. Kumbuka ya Muhammadi, tulipolileta kwako kundi la majini likawa linasikiliza Qur'an. Falamma hadharuhu, pindi walipoihudhuria ile Qur'ani, qalu ansitu, wakasema kuwaambia wenzao nyamazeni. Ina maana walitaadabu, walipoisikia Qur'ani walishika adabu yao. Na ndivyo aya hii ikiandikwa kwa wino wa zaafarani, kukachanganywa na miski nyeupe na maul wardi, kisha yakaingia kwenye maji ya mrehani, tunakwenda kuwashikisha mashaitani adabu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hii ni munasaba kwa ajili ya kuwaangamiza mashaitani. Kwa hiyo itaandikwa na itakuwa imechanganywa kwenye maji ya mrehani, ambayo haya maji ya mrehani hayatouzwa, utapewa bure. Lakini aya nyingine inapatikana katika Suratul Rahman. Hii aya niliyotoka kuisoma inapatikana katika Suratul Ahqaf aya 29. Nyingine inapatikana katika Suratul Rahman. Mwenyezi Mungu anasema, ya ma'shara aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Enyi kundi la majini na binadamu, mkiweza kupenya kwenye tabaka za mbingu na ardhi, basi penyeni, hamtopenya isipokuwa kwa nguvu zangu. Nguvu zake nani? Allah tabaraka taala. Aya hii pia ni munasaba kuwaangamiza mashaitani na kuwaondosha katika mwili wako. Na siku zote huwa tunazungumza madhara yanayosababishwa na wale mashaitani wa kijini. Na hata wiki iliyopita nilimzungumza huyu jini Subiani.
Namna akikuvaa huyu jini subiani huwa anajifananisha na sura yako. Sio kwamba unakuwa sura wewe kama wewe, yaani unakuwa na sura tofauti. Wanajua huyu ni fulani, lakini mbona ana sura hii? Kumbe tayari subiani amekuvaa. Sasa anajisawirisha kwa watu kwa umbile baya. Sasa jitahidi upate haya maji ya mrehani haya, ambapo ndani yake kuna aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kuondosha miguso ya kishaitani. Lakini pia ndani yake kumeandikwa aya ya 6 katika Suratul Jinni, na yenyewe imeingia humo. Mwenyezi Mungu anasema wa annahu kana rijalu minal insi ya'udhuna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa, na kwa hakika wanamume wa kibinadamu, watu wa kibinadamu walikuwa wanatafuta ulinzi kwa watu wa kijini, yani kwa wanamume wa kijini, wakazidishiwa matatizo. Na hii leo ndio kuna watu, au jini wangu mzuri bana ananilinda, hakulindi chochote, atakuzidishia matatizo wewe. Mwenyezi Mungu anasema zamani wanamume wa kibinadamu walikuwa wanatafuta ulinzi kwa wanamume wa kijini, wakazidishiwa matatizo. Yaani wewe ukisema huyu ni jini wangu mzuri ukawa unamfuga, tegemea matatizo makubwa sana siku za usoni. Kwa sababu jini hakuumbwa na Allah akae kwenye miili ya binadamu. Hakuumbwa hivyo. Kiumbe ambaye anatembea kupitia kwenye mishipa yako ya damu, wewe unanusurika vipi wewe? Ndio utakuta kuna baadhi ya watu wanahisi kutembelewa na vitu mwilini. Kuna mwingine anahisi vichezo katika mwili wake, nyama zinacheza hivi. Kuna mwingine anahisi ganzi, kwa sababu viumbe hawa hawakuumbwa na Allah ili wakae kwenye miili yenu bwana. Na ndivyo hivyo, shetani akikuvaa wewe lazima atembee kwenye zile njia za damu. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema inna shaitana yajri minal insani majra dam, shetani ana uwezo wa kuingia kwenye mwili wa wanadamu akaanza kutembea kupitia njia za damu. Sasa ndio maana aya hii na yenyewe imeandikwa kwa zaafarani na miski na majiwardi. Aya hii imeingia kwenye maji ya mrehani, maji ambayo utayapata bure tarehe 10 ya mwezi wa 3 ya mwaka huu wa 2024. Allah akitujalia uhai, tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Hizo aya ni chache, lakini ziko nyingi sana ambazo ni munasaba kwa ajili ya kuwafukuza mashaitani. Ziko nyingi, zote zitaingia huko. Lakini kuna aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Nitatoa kama vile aya mbili tu kama mfano vile, ili mjue umuhimu wa yale maji ya mrehani. Aya ya kwanza inapatikana katika Suratul Baqara, aya ya 102. Mwenyezi Mungu anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimani, na wakafuata yale yaliyofuatwa na mashaitani katika ufalme wa Nabiyullahi Suleimani. Wama kafara Sulaimani, na hakukufuru Nabii Suleiman, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini, na yale yaliyoteremshwa juu ya malaika wawili, bibabila Haruta wa Marut, katika nchi ya Babylon, ambao ni Haruta na Maruta. Wama yuallimani min ahadi, na hawa mashaitani na hawa malaika wawili walikuwa hawamfundishi yoyote, hata yakula, mpaka wamwambie innama nahnu fitna, hakika sisi ni mtihani, fala takfuru, usikufuru. Fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wakawa binadamu wanajifundisha yale mambo ambayo yanaweza kumtenganisha mtu na mke wake. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na wachawi hawana uwezo wa kumdhuru yeyote isipokuwa kwa idhini ya Allah. Wayataallamuna ma yadhurruhum, na wakawa wakijifundisha yale yanayowadhuru, wala yanfa'uhum, wala hayawanufaishi. Aya hii jamani ni munasaba kwa ajili ya kubatilisha nini? Kubatilisha uchawi. Na yenyewe pia imeandikwa, imeingia kwenye maji ya mrehani, ambapo haya maji ya mrehani tutayagawa bure siku zile. Lakini pia aya nyingine iliyoingia, falamma alqau, pindi wachawi walipotupa ule uchawi wao, qala Musa, Musa akasema, ma ji'tum bihi sihru, muliokuja nao nyinyi wachawi ni uchawi. Inna Allaha sayubtiluhu, hakika Mwenyezi Mungu ataubatilisha. Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, hakika Mwenyezi Mungu haachi akatengemaa matendo ya watu waovu, watu waharibifu, matendo ya watu mafisadi. Mwenyezi Mungu huwa hayaachi akatengemaa. Aya hii hata ukiisikia na yenyewe ni munasaba kabisa kwa ajili ya kubatilisha uchawi, ambapo ukienda kwa shekhe, shekhe, mimi nataka kombe la kubatilisha uchawi, hakupi bure, na kombe atakalokupa huenda sio kama hili, halina ubora kama huu, lakini leo tarehe 10 unakwenda kulipata bure biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa tunaposema kwamba kombe hili linatolewa bure, usije na gereni la lita 5 au ndoo ya lita 10 unakuja nayo. Sasa mtu kabebelea bila aibu ndoo ya lita 10 eti anakuja kuchukua maji ya mrehani. Huoni aibu wewe? Tumesema njoo na chupa ya lita 1.5, mfano wa chupa ya jambo, ili watu wote muweze kupata, kwa sababu siku hiyo watu watakuwa ni wengi. Kama mnavyoona karatasi zinachukuliwa na watu wengi, na ndivyo watakavyohudhuria. Kwa hiyo njoo na chupa ya lita 1.5, halafu usirudie mara mbili. Kuna mtu mwingine akishapanga ile foleni ile amepewa, anazunguka kidogo huko, anakuja na chupa nyingine, anapanga foleni. Watu wanapenda ghishi, Mwenyezi Mungu hapendi ghishi bwana. Utajikuta unaharibu mambo yako we mwenyewe. Kwa hiyo ukishapewa nenda katumie kama tutakavyokuelekeza. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini kwenye kombe hilo la maji ya mrehani kutakuwa kuna aya zinazotia nuru. Wengine wanaita kung'arisha nyota, lakini zinatia nuru. Ni aya ambayo inapatikana katika Suratun Nur. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkati fiha misbahu, almisbahu fi zujaja, azujajatu kaannaha kawkabun durriyu yuqadu min shajaratin mubarakati zaituna la sharqiyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nuri yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadhribu Allahu al-amthala lin-nas wallahu bikulli shay'in alim. Nuru ala nuri ba ni nuru juu ya nuru, na sisi tunataraji itakuwa nuru juu ya nuru katika biashara zetu, semeni inshallah. Itakuwa nuru juu ya nuru katika ndoa zetu, tusemeni inshallah. Itakuwa nuru ala nuri kwa wachumba wetu, tusemeni inshallah. Itakuwa nuru ala nuri katika kazi zetu, tusemeni inshallah. Hizi ndizo aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kutia nuru katika mwili wako. Lakini pia kuna aya katika surati Al-Baqara. Mwenyezi Mungu anasema yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama adhaa lahum mashaw fihi. Sikilizeni aya hii, unakaribia umeme wa radi kupokonya macho yao, kila unapowaangazia hutembea kwenye huo mwangaza. Hii aya bwana inatuangazia sisi katika ndoa zetu, inatuangazia sisi katika biashara zetu, inatuangazia sisi katika kazi zetu. Kullama adhaa lahum mashau fihi, kila umeme unapowaangazia hutembea kwenye huo mwangaza. Allah anapiga mfano gani hapa? Yani ni mfano wa giza nene, si mnajua eh? Halafu kwenye hilo giza nene kuna wingu limetanda. Huenda wakati mwingine hata mvua inafanya nini? Inanyesha. Giza nene na umeme umekatika na wewe huna tochi. Unakwenda nyumbani au unakwenda mahala huoni. Sasa ukawa wewe unavizia ile radi ikishapiga tule mwangaza, ndio unatembea kupitia ule mwangaza.
Ukikata na wewe unasimama. Allah anapiga mfano huo, anasema yakadu albarqu yakhtafu absarahum, umeme waradi unakaribia kupokonya macho yao. Kullama adhaa lahum mashau fihi, kila unapowaangazia basi utembea kwenye huo mwangaza. Aya hii ni munasaba kutuangazia sisi kwenye biashara zetu, kutuangazia sisi kwenye kazi zetu, kutuangazia sisi kwenye ndoa zetu. Tena wanawazuoni wenye kufuatilia siri za Qur'ani au za aya zilizomo ndani ya Qur'ani wanasema aya hii ukiandika kwenye kartasi kwa wino wa zaafarani, zaafarani iliyochanganywa na miski na majiwardi, kisha ile karatasi ukaichoma, halafu lile jivu ukachanganya na wanja ukapaka hivi, ukapaka hivi, sidhani kama utaishi maisha ya raha. Kila atakayekutazama atakuganda. Ukapaka hivi. Na zamani wakitumia sana ule wanja wa kwenye mkebe, sio ule wanja wa kalamu ule wanatumia. Sasa ilikuwa wakitumia aya hii, unaiandika kwa zaafarani iliyochanganywa na miski na maulwardi, kisha ile karatasi yake unachoma, lile jivu changanya kidogo tuna ule wanja, alafu paka sasa, alafu utaniambia kama haijawa kama ule mchezo ule watu wanapanga foleni, mtu akaenda kwa mganga, shekhe staki. Kwa nini? Mpaka vilema, mpaka wehu wananitongoza njiani. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Sasa aya hizi ni munasaba na ni munasaba kukufanya wewe uweze kufanikiwa katika mambo yako. Ndio uzuri wa kituo hiki, kabla ya kupewa jambo kwanza unafundishwa, unaelekezwa. Na tena mafundisho yetu sisi hayaishi hapa hapa. Dunia nzima kwa mwenye kutaka kutazama huwa anatazama. Sasa mtu akija akasema ni urongo, urongo kivipi? Hii Qur'ani shifau linnas bwana, ni ponyo kwa watu. Tunatumia kuamrishia mema na kukatazia mabaya, lakini vile vile Qur'ani tibyanan likulli shay, ni ufafanuzi, ni ufumbuzi wa kila kitu. Maradhi tutapona kupitia Qur'ani, shida za mali tutazitatua kupitia Qur'ani, biashara zetu zitatatuliwa kupitia Qur'ani, kadhalika ndoa na kazi. Hivi ndivyo ilivyo Qur'ani. Kwa ziko aya ambazo ni munasaba kwa matatizo yanayotusibu katika dunia hii. Sasa usikose maji ya mrehani siku hiyo, jitahidi uyapate. Na sisi tumuombe Allah atujalie tupate nguvu tuweze kuwaeneza watu wote, tusemeni inshallah. Manake wakati mwingine inahitaji uwezo, na uwezo unaweza ukawa mdogo, lakini naamini kwa uwezo wake Allah atajalia watu wote watapata. Baada ya kuyasema hayo,
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.